Tunaingia kwa mchezo wa kesho na tahadhari kubwa, na tunamheshimu mwenzetu, mtu mwenye amefika fainali amefanya kazi kubwa sana. Kingine kitu ni naweza sema kama physically tumejitahidi kupumzisha wachezaji. Tumekuwa na season ndefu, season ngumu, pressure mingi, na ndio maana hii mechi inaisha kama ya Mtibwa Sugar. Tumejitahidi ku rotate juu tutafute kwanza wachezaji waingie kwenye huu mchezo wa kesho wako mental, mkichwa wako fresh, physical wako fresh, na tuna imani kama kesho tutakuwa vizuri. Sasa kwa hizo parti zote mbili, recovery sana sana tunatumia recovery juu tumecheza mechi Jumatano, kesho ni mechi ingine. Wachezaji wanafaa recovery, wanapumzika juu tunaamini kama wamechoka, ndio maana wamoja hawakupata performance nzuri katika hizi mechi za mwisho mwisho, lakini last game kesho, last game kila mtu anapaswa kutia 100% ya kwake, afu tuangalie matokeo isa atakuwa. Asante. Ni kweli, lakini sisi tunaamini kama hii weather ya huku inatusaidia sana, inatusaidia juu mwili wa mtu kwa kusema recovery mbio mbio, unataka fasi ya hivi penye pako hewa ya naweza sema ya ubaridi. Pale ya kutoka kwenye ubaridi unaenda kwenye joto, bora utoke kwenye joto unakuja kwenye baridi. Fiston kweli amekuwa disappointed, iko part of soccer, lakini kitu kikubwa naweza sema kama disappointment ya kwake inatokana na muda mrefu yeye ndiye alikuwa mbele anaongoza, na kuna goli moja wala mbili amekataliwa. Kuna goli moja hapa dakika za mwisho kwenye mechi ya Mtibwa, kuna mechi wame call offside mechi ya Mbeya City pale Dar es Salaam, yenyewe ilikuwa clear goal. Hiyo yote inatuma anakuwa disappointed, na sisi kama walimu tunasikia disappointment ya kwake, juu tumeona jitihada zenye ametumia uwanjani wa mazoezi, uwanja wa mechi kwa msimu mzima. Sasa kwa kukuja short kidogo kwa kusema wawe sawasawa na mwenye amemaliza goal scorer, ni kweli ni disappointment, lakini hicho ukikitia pembeni, na yeye ni mchezaji mkubwa, ni anajua hivyo vishaisha malengo ya klabu amepatikana. Ni kweli hajapata malengo yake individual, lakini kesho tunaamini kama motivation ya kwake ni ya kuonesha kama ni mchezaji mkubwa mwenye anapatia mataji timu ya kwake, jinsi amefanya kwenye ligi afanye na kesho kwenye kuwezesha timu yake kubeba kombe la Azam Federation.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.